Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV ni kutokea Sinza na leo tumebahatika kukutana na wanamuita Mange Madiba. Huyu bwana nimekuwa nikimfuatilia sana kwa muda mrefu kwa sababu mimi nakiri kwamba nimeanza kuziona kazi zake wakati niko darasa la sita.
Yeah.
Zamani kidogo nilikuwa naona the way ambavyo unavyoigiza movie zako zile, mara Vocha, mara Mangi na Pesa, lakini cha kushangaza tukakuona unafanya kwenye project zingine matangazo makubwa hapa na pale, lakini sasa hivi kitu ambacho kimetugusa zaidi tukasema tukutafute ni kwamba unafanya kazi nyingi sana na official Diamond Platinumz.
Hey, mimi. Yes.
Na tukiangalia video ya Komasava katika upande wa location mpaka wale wa China na mavazi na nini, wewe ndio uliohusika 100%. Kwanza Madiba, mimi ningekupongeza sana na labda uanze kuzungumza kwa Tanzania, sio inawezekana ndo kwa mara ya kwanza ndugu yangu.
Yeah, bana nashukuru sana. Nafikiri Bongo5 ni ndo mara ya kwanza. Yes. Bana, mimi kabisa naitwa Abdi, jina official, ila Mange Madiba ni jina la kutafutia ugali.
Okay.
Ni kweli unachokiongea kwamba mimi ndo mtu wa casting kwenye Komasava. Yeah, unaona wale wa China wale. Yes, mimi ndo nimehusika na project nyingi za matangazo na project nyingi za kina Lava Lava kama Maji, Zuchu, Siji, nyingi, yani nyingi ya yeah.
Okay. Okay, Mange Madiba, mimi nimekufahamu wakati unacheza casting kwamba ulikuwa unaigiza Kichaga hivi.
Yes. Yes, yeah.
Kwamba inakuwaje ese? Mambo ni gani? Nini unataka kunifanyia hivi ese?
Yeah.
Nani amekupa idhini ya kuvunja kibubu ese?
Ni aje.
Nani amekupa idhini ese? Hebu unaweza kutupitisha kule?
Bana kule nipo. Yani kule unajua tena hizi mambo lazima ufanye mishemishe fulani nyingine nini. Ah, sasa ile inakujaga kama character tu, inakujaga yenyewe.
Okay, mimi ndo nilikuwa nataka unipe ile kwa sababu najua watu wengi wakikuona wanajua yes yule jamaa Mange yule, unajua na uko unavaga ule uhusika wa Kichaga kweli kweli, yani kama ukiamua kwenda kumdai mtu hela unamdai kweli kweli, unakandia. Mimi naelewa sana hiyo jamii.
Eh bana, ni aje aisee, chale mama u, chale mama zima, chale makuchukuchu, cha kuchanganya mbe. Ni character ambayo nafikiri mimi mwenyewe naipenda, sema nimestop sasa hivi kidogo kuigiza kwa sababu ya sijapata director mzuri. Madirector wote walikuwa wananisimamia zamani, nafikiri sasa hivi washakuwa wakubwa sana na wana watu wengi. Kwa hiyo nikipata director mzuri narudi.
Okay.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka kujua Madiba kwamba wewe maisha yako yalikuwa ni namna gani? Yaani elimu yako ikoje mpaka kuja kufikia kuwa msanii? Sasa hivi umeachana masuala ya usanii, umejikita kwenye masuala ya location na tunaona sasa hivi unafanya kazi na msanii mkubwa kama Diamond Platinumz. Video kubwa kama Komasava ni video kubwa ambayo ime trend sana na inafanya vizuri mpaka sasa, na si kawaida kwa sababu tunaona kule kuna baadhi ya casting tunaziona za hapa na pale, lakini ukijaribu kuuliza nani amefanya hii, nani amedesign, unaambiwa ni Madiba.
Sana. Yes, yeah.
Hebu tuambie ulianzia wapi wewe?
Elimu yangu ni ya kawaida tu form 4. Nilianzia mbali. Mimi kwenye historia yangu kabisa nilianzia nilikuwa dereva pikipiki.
Okay.
Yes, boda boda. Nikakutana na Lamata pamoja na Sam kwenye mishe zangu hizo za pikipiki, wakawa wananiagiza hapa na hapa, lakini Lamata kawa ameniangalia akawa ananiambia wewe una kitu unacho. Na ndugu yangu mwenyewe anaitwa Sam Bonge hivi ni manager wa Ibra na pale Konde Gang. Ndio waliniona wale. Wakaniambia mwanangu, wewe unafaa kuigiza. Na kweli kuna siku ikawa Leaders pale tuna audition ya dada yetu Zamaradi, kulikuwa na movie inaitwa Kigodoro 2016 17. Watu walitafutwa watu katika ile audition, lakini kuna character moja ndio ilisumbua sana ya mtu atakiwa ongea Kichaga.
Okay.
Yeah. Sasa mimi nimefika pale, nilikwenda kama nimempeleka Sam tu, kazi yangu ile bodaboda. Yes. Lakini sasa nikiona watu wanafeli, Lamata pale analalamika, kwa nini mnashindwa kucheza hii character? Mimi nikamwambia Sam naiweza hiyo. Akanambia kweli. Nikamwambia naiweza. Akaniambia baba, watu 300 wamefeli wote, nikamwambia naiweza.
Kuongea Kichaga tu.
Hicho tu. Kwa nilivyoingia mimi, ile character yangu nilivyoingia, nilivyoigiza, wale wote wale ambao walikuwa wamefeli walipiga makofi kabla majaji.
Okay. So mimi nilikuwa nahitaji kuona, yani nilikuwa nataka kujua tu kwamba yani wakati una hiyo character unaicheza sasa ulifanya vipi yani nataka kuona hiyo ni hiyo sababu mimi nakujua the way unavyovaga uhusika uko unaongea Kichaga.
Yes, yeah. Yeah.
Na mimi mwenyewe anacheka sana kwa sababu unawapatia, kwa sababu mimi hiyo jamii naijua sana.
Yeah.
Vipi yani sijajua ulitumia nini? Yani ni kitu gani ambacho ulikifanya pale, yani uliingia na engo gani?
Mimi nafikiri nilisikiliza kwanza director ya Lamata alikuwa anataka nini.
Okay.
Nikamsikiliza japo nilikuwa sio mzuri sana kwenye sanaa. Nilikuwa bado yaani sijui chochote.
Lakini nilimsikiliza na wale niliona zaidi ya watu 300 wamefeli pale.
Okay.
Wanachoelekezwa ni kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo mimi nikawa nimepita engo ya tofauti. Nilipiga slogan hii ambayo nimeitoka kuipiga sasa hivi. Basi.
Ni slogan ipi hiyo Mange?
Ya, kwa sababu ile scene ilikuwa natakiwa nicheze na marehemu, ilikuwa na Mama Abduli. Mama Abduli nilikuwa nacheza naye hiyo scene. Ilikuwa natakiwa niende nimkute ana deki afu mume wake kanikopa, afu hataki kurudisha pesa, alafu pia kanipangisha mume wake ni dalali kwenye nyumba yenye maji. Yaani alinipeleka wakati cha kiangazi, sasa mvua ilivyonyesha nyumba ikawa imeloa. Sasa nakwenda kudai hela yangu, ndo character niloicheza mimi. Kwa hiyo nilipofika pale bwana, nikamwambia aisee, mamangu, hebu naomba mueleze kabisa huyu mume wako, sio anaitwa Mnadevu, sio nani, mimi sielewi, sio muogo mchungu. Nataka hela yangu. Hawezi kunipangisha mimi kwenye sehemu yenye maji aisee. Mimi nimetoka Moshi kuja kutafuta hela hapa, sija kutafuta mazingira ambayo yameusho meusho. Kwa hiyo nilipiga ile, wakaniambia rudia, rudia, rudia.
Watu wanacheka.
Watu wanacheka tu basi. Nafikiri ndio ikawa safari yangu. Nafikiri nikawa sasa niko na watu wakubwa, karibu na kina Lamata. Ndo channel zikafunguka hapo, kutana na kina MX Carter, ndo channel zikazidi kufunguka. Yes, kwa hiyo nashukuru wakanisupport, lakini baada ya kuona game limeyumba, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunafanya sana movie zetu tunauza steps kama unakumbuka, lakini ishakufa sasa hivi.
Kwa maana palikuwa na Game Fest Quality, na ilikuwa wanafanya kina Kanumba, lakini pia na Steps tuliona.
Yeah. Yes. Yeah, sasa steps ilivyokufa ikabidi mimi nijiswitch sasa, sababu njaa ikawa kali sana mzee. Hamna tena soko. Kama vile unaona wasanii walikuwa wanagombana gombana, wanafanya hivyo na wana sasa hii tunaishi vipi? Nikasema hapana. Nikasema nijiswitch kwenye upande wa matangazo. Yeah, nikahamia kwenye upande wa matangazo. Bas, nikapiga pia kwenye matangazo ikaitika. Ilivyoitika nikaona bado kuna uhaba wa kufanya casting kwenye music video. Kwa hiyo nilipokutana na Forex akaniambia bwana bro, inabidi tufanye kazi. Nikamwambia sawa. Akaniambia si unajua mimi sasa hivi ndio official director wa Diamond. Nikamwambia najua mdogo wangu Forex. Tufanye kazi. Tukaanza kufanya kazi. Mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe. Nafikiri mpaka hivi na baadhi ya madirector wengi nishafanya nao kama kina Jose, kina Mzava.
Okay. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja kwa sababu naona Diamond Platinumz anakuamini sana na project nyingi za WCB unazifanya pale. Nataka kujua Diamond aliona nini kikubwa hasa kwani mpaka kukutana na Diamond, kwa sababu kuna story nilizisikia kwamba siku moja Diamond alikuwa yuko hotelini anaangalia Suni TV akakuona unacheza character. Kwa hiyo baada ya kukuona unacheza character, alivyokuja kugundua kwamba kwenye kazi anayoifanya ya kutengeneza muziki, kushoot na nini, kuna mtu ambaye anaweza ambaye ni wewe, na kwa vile anakujua akakuita. Kuna ukweli hapo?
Yes. Ukweli upo kwa sababu mimi naamini kabisa asilimia kubwa wasanii wengi ni mashabiki zangu.
Okay.
Hata akiwepo mwenyewe Diamond ni shabiki yangu.
Okay.
Mimi mtu akiniona kwenye TV siku ya kwanza nikiwa naigiza bro, ni lazima nimteke. Kwa hiyo ni wengi. Mpaka kina Harmonize. Harmonize alishawahi kuongea kwa sio tena mimi sikuwepo.
Okay, aliongea nini?
Aliongea, alisema kuna mtu mmoja anaitwa Seki, mshikaji wangu mmoja muda mrefu sana. Akasema bwana, tulikuwa na kina Harmonize, anakukubali sana karakta yako ya Kichaga ile. Kwa hiyo sio yeye tu, ni wengi. Yaani asilimia kubwa ni wengi.
So na Diamond yeye alipenda kipande kipi? Maana movie ambazo zilitrend ni Mangi na Pesa, lakini pia na ile movie nyingine inaitwa Vocha.
Vocha.
Zile zilitrend sana zile. Na pale ulikuwa na kwenye Mangi na Pesa uliact character kubwa kwa sababu pale ulikuwa una mke wako, mke wako naye ni mstaarabu, lakini unamkunjia nini mpaka ukaumwa, ukapelekwa hospitali, unakuja kuzinduka unaanza kuulizia vibubu.
Mange na pesa. Baili. Karakta ile ya hospitali ile nimelazwa, alafu mwisho wa siku kwani nilianguka kwa sababu ya njaa. Nikapelekwa hospitali, madokta akasema huyu njaa inamuuma, mleteni chakula. Wife wangu sikumwachia hela nyumbani. Sibaili, nimeficha hela kwenye kibubu. Kwa wife akavunja kile kibubu kile cha kwangu ambacho nimekitunza muda mrefu zaidi ya miaka hii. Akavunja kile kibubu, akatoa hela, akaenda kununua msosi mzuri akaniletea hospitali. Sasa wakati nimezinduka na kula ule msosi, nikamuuliza mke wangu, hii chakula umepata wapi? Mbona chakula kizuri sije kukiona hicho kipika? Akaniambia mume wangu, nimechukua hela kwenye kibubu chako nimevunja. Pale ndo watu wengi walipenda, haswa kwenye hicho kipande. Kwa hiyo ilikuwa ni utata sana kwenye Mange na Pesa. Kwa hiyo nafikiri ile pia imeniletea wigo mpana, pia hata nikienda kwa watu wapya inakuwa ni rahisi kwa sababu wanajua huyu jamaa ni mbaya.
Kwa Diamond aliona kipande kipi sasa katika hizo movie mbili, Vocha na Mangi na Pesa?
Mange na Pesa yote.
Diamond akaona movie ile.
Yote sio Diamond, Watanzania wote, hata wewe pia.
Okay, so mimi nataka najua mimi Sabi nimeona, lakini kwa upande wa Diamond lazima tuzungumze kwa sababu Diamond yuko busy, ni mtu ambaye yuko busy kwenye kutengeneza muziki na ni star mkubwa.
Yeah. Yes.
Lakini ukiangalia kipaumbele alichokupa mpaka kusema kwamba wewe nakufuatilia sana, najua movie zako unazoigiza, unaigizaga movie za Kichaga na nini na nini, ni upendo mkubwa sana.
Yeah.
Mimi pia nimemappreciate Diamond kwa sababu ni anaonekana pia naye anafuatilia kazi za wasanii wenzake na anazisupport.
Sana sana.
Kwa hiyo nataka uniambie ni kipande kipi ambacho Diamond kilimvutia sana hapa, na mpaka leo Diamond ukikaa anazungumza nini kuhusiana na hicho kipande?
Mimi nafikiri ni takriban movie yote ile. Sababu aliifuatilia, nafikiri kwa East Africa inaruka. Ni muda mrefu 2018 19.
Aha.
Nafikiri kile kipande cha hospitali na ndo watu wengi sana wanakipenda. Watu wengi sana, washikaji zangu kina Onesmo wanakipenda sana. Wana kibao wanakipenda. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni wakati mzuri na nilifanya vizuri. Nafikiri yeye Bigi ni mtu ambaye ana support vingi.
Okay.
Ana support vingi.
Okay.
Kwa hiyo mpaka kukubali kufanya kazi na sisi, nafikiri anaendelea kusupport vijana.
Okay.
Na mengi nimeyafanya ya maendeleo kupitia naweza nikasema kupitia yeye, kwa sababu kama nitapewa budget labda upande wa Zuchu au nitapewa budget upande wa Lava Lava au Mbosso, ina maana yote si imetoka kwa Bigi.
Okay.
Kwa hiyo ana support sana upande wangu na nashukuru kwa sababu mpaka mtu anafikia hatua ya kujenga kwa sababu ya hela ya Wasafi, kwa hiyo lazima ndio nimshukuru pamoja na Forex.
Okay. Okay, safi sana. Naona sasa ndo maendeleo yameshachachamaa. Ule muda wa maendeleo sio kwamba uko karibu na bwana bingwa, bwana Diamond Platinumz Bigi, kwa hiyo kuna mapeni unayapata.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Nataka kuniambia labda kwa Diamond unavuna shilingi ngapi? Au mpaka sasa hivi ni kiwango gani cha fedha ambacho ni anakupatia shilingi ngapi Diamond Platinumz?
Project ilikuwa tofauti tofauti, lakini sasa kutaja amount ambayo analipwa ni ngumu kwa sababu inategemea na project. Unajua pia sisi tunategemea sana script kutoka kwa Forex.
Okay.
Kwa Forex anapoleta script, anapeleka kule, budget inatoka.
Okay.
Kwa hiyo unakuta sasa mimi kuna fungu langu liko pale. Baada fungu la Madiba hili hapa. Kwa hiyo nafikiri ananilipa vizuri.
Okay.
Nalipwa vizuri sana.
Okay, anakulipa vizuri sana.
Yeah.
Okay, mimi nilikuwa nataka tugusie kwenye Komasava hii ambayo sasa hivi unafanya vizuri. Idea ya Komasava ilikuwaje na utuambie kwenye Komasava umeingiza shilingi ngapi mpaka sasa, lakini pia ugumu ulikuwa wapi katika ku create location na vitu kama hivyo. Na sehemu nyingi zilikuwa ni wapi na wapi? So tunaona pale kuna mataifa mbalimbali. Je, kwenye mataifa mbalimbali nao pia ulishiriki Madiba, ulikula moyo na Diamond Platinumz Simba la Simba Dangote au ilikuwaje?
Hapana, sikula mwewe. Mimi nilishuti hapa Tanzania, kwenye kipande kile cha Wachina kile. Yes, ndio nilishiriki sababu ile video imeshutiwa sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo na kule pia makasti wengine wamefanya watu wengine kule kule nchi tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo kwa characters zile za hapa hasa wale wa China mimi ndo nimesababisha.
Okay.
Yes, na kiukweli nilipata hela, nililipa vizuri kwa sababu Wachina walikuwa 25 na kila Mchina ilikuwa ni dola 100.
Kila Mchina dola 100. Kwa wale wa China pale Diamond anapoonekana pale wewe zombi haujui.
Dola 100.
Eh? Anapocheza cheza unajua mbombo za Diamond pale akishakuwa amefunga nywele zake zile.
Yeah.
Ah, uoga anabalikaga anakuwa ni mtu mwingine tofauti kabisa.
Yes, yeah.
Yaani mimi uoga mwenyewe hata show zake nikizitazamaga kuna namna fulani hivi najifunza kitu yani.
Sawa sawa.
So yani wale wa China na mbombo zote zile pale kila Mchina mmoja kichwa kilikuwa ni dola 100 ambayo sawa sana shilingi 270,000 za Kitanzania.
Dola 100. 200,000 yeah.
Ala.
Dola 100 na ilinyoka hivi. Yaani watu 25 alinipa dola 2500.
Diamond huyo. Na baada ya hapo sasa kukusanya Wachina hao kuwaleta, ukapewa dola 100 hiyo, mavuno kama hayo ya kueleweka. Diamond alikuwa anatoa kauli zipi dhidi yako sasa kwenye kazi sasa? Alikuwa anazungumzia nini?
Alifurahi sana, alienjoy sana kwa sababu hakutegemea kwanza kuwapata wale Wachina wote. Umeona na yani kiasi kwamba ilikuwa na changamoto sana ile video.
Akawa anashangaa. Okay.
Changamoto ilikuwa kubwa sana.
Sasa mimi hizo changamoto bwana Madiba, mimi nataka uniambie ilikuwa ni changamoto zipi hizo kwenye ile video ya Komasava? Changamoto gani hizo?
Changamoto ya kwanza ilikuwepo kwenye upande wa location.
Okay.
Changamoto kubwa kupata aina ya location ambayo itafanania ile script inavyotaka. Changamoto ya pili ilikuwa kuwapata wale Wachina. Hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu Wachina wengi wamekuja Tanzania kwa sababu ya kufanya kazi.
Okay.
Umeona kazi zao hizo madaraja sio nini nini. Sasa kumconvince kutoka kwenye Uchina wake kumleta sasa kwenye video ilikuwa tabu, lakini ilikuwa changamoto nasema, lakini kutokana na tayari video audio ilishapenya, kwa hiyo Wachina wengi walikuwa wanaijua.
Kwa hiyo na maana ile audio ndio imerahisisha Wachina pia kuweza kuelewa.
Sana.
Kwa hiyo Mchina mwenyewe aliposikia kwamba ni audio ya Komasava bwana Diamond Platinumz.
Sana. Sana. Ile audio yani isingekuwa audio kutoka ile. Tungepata taabu sana kwa sababu kumconvince Mchina, afu sio bora angekuwa mmoja au wawili.
Ah, I see.
Wachina 25 wa kike kwa kiume. Kwa sasa nilipokuwa nikienda sehemu nikitaja tu Diamond, wao wanakuambia ile wana salamu yao ile yao si yao, wanapenda ile basi hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata nilipowapata wale, nilienda sehemu moja pale Palm Village, kuna kasino yao iko pale wa China.
Nikasema.
Nikafika pale nikasema hawa nawapataje hawa China? Kwa sababu wengine Kiingereza hawajui, wanaongea lugha yao. Bahati nzuri kuna mwanangu mmoja anaitwa G7, yeye ni sound engineer pale, umeona, kwenye hiyo kasino. Nikawa nimeongea naye, nikamwambia nawahitaji hawa China. Akaniambia sawa. Ikapigwa Komasava kwanza pale. Watu wakaruka sana pale, piana sana mikono. Baadaye akachukua mic, mshikaji anaongea Kichina huyo G7, mbaya huyo. Ikabidi aongee. Akamwambia bwana, hii video inashutiwa leo. Tunawahitaji usiku huu. Ambaye anahitaji kuwepo kwenye hii video apande juu. Floor ya juu.
Watu wakapanda juu.
Walipanda wengi. Sio tena 25, karibu 40.
Wakapanda zaidi ya Yeah.
Mimi ndo nikaanza kuwapunguza sasa.
Diamond huyo.
Sasa hiyo sasa huku simu ndo kina follow wamevurugwa huko, nanisubiria na Wachina wangu. Wao wako set. Mimi nikamwambia nakuja na Wachina na lundo la watu. Kwa hiyo bahati nzuri ikawa rahisi. Sababu audio ilipopigwa afu wakaambiwa ndo hii ndo mnaenda kushoot, ikawa rahisi. Mimi nikaongea nao pale tukakubaliana.
Okay. Kwa hiyo ni kwamba concern yako ni kwamba audio ya Komasava bwana Diamond Platinumz ndio ilisaidia kurahisisha hata kushuti ile video.
Yes.
Kwa sababu watu walikuwa wakisikia ile audio inavyolia Komasava na mtu akiangalia kwa okay.
Inakuwa rahisi. Na ilikuwa nzuri, yani nakwambia ilisaidia sana. Yani isingekuwa audio, nanga ingepaa watu 25 bro Mchina. Alafu Wachina kumbuka wana mambo yao.
Okay.
Na video imeshutiwa weekend ile.
Okay.
Na nimekuta casino, ina maana wanakunywa.
Okay.
Kwa hiyo ikawa rahisi.
Okay.
Kwa hiyo wakaondoka hivyo hivyo na mabia yao wameshika mkononi.
Okay.
Kwenye magari yao wakaingia, wakaingia ku request, tuka request pale mpaka location samaki samaki. Fika basi tukashoot.
I see. Wakalito pale.
Yes, tukashoot.
Okay, mpaka location Samaki Samaki. Hongera sana Madiba, kitu kizuri.
Yes.
Mimi kwa upele, so mimi nilikuwa nafuatilia sana ile audio ya Komasava ilivyotoka, lakini pia nikawa naona the way ambavyo watu wanaisubiria video kwa hamu sana. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia kwa kina. Nilisikia bwana kule mlivyoenda Masaini kule, Diamond alikuwa anachoka sana. Yaani ilikuwa ucasting wa pale na nini ilikuwa sio kitu kidogo kuvalishwa zile nguo. Unaweza kutupa ile scenario ilivyokuwa?
Ilikuwa kwa sababu kuchoka, ni wengi walichoka kwa sababu ya jua. Kule pako tambarare sana, miti ni michache. Jua kali unasaini. Alafu kumbuka mnashoot katikati ya vile vijumba. Kwa hiyo watu walichoka, lakini walipambana, walipambana, kapambana. Na msifu jamaa kwa sababu jamaa anajituma sana. Yaani nje ya ubilionea wake, lakini Diamond ni mtu ambaye anajituma. Unaona kabisa kwamba anataka.
Okay, anataka kitu.
Yaani anahitaji kitu kizuri.
Safi sana.
Kwa hiyo hata character yoyote ukiwa mbele yake unaigiza katika video yake, yeye ndo mara nyingi sana anasisitiza. Director Foley anafanya yake, lakini naye unaona kabisa anasisitiza, bana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa mfano kama kwenye Komasava, mimi na mchina wangu mmoja anaitwa Lee, yeye ni dancer, amecheza mule. Na Bigi alimpenda sana. Akaniambia, da Madiba umeniletea mtu hatari. Mchina anacheza. Nitakuja kukutanisha naye, utakuja kufanya naye kipindi. Yupo na yuko vizuri.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi nashukuru jamaa iko speed sana.
Okay.
Yeah.